Yaani kaukuta kanadondoka. Eh? Unafanya nini unapoambiwa hicho kibiashara unachofanya, hicho kibiashara hicho, kwanza kimtaji hicho kitakufa?
Inauma sana.
Mtu mwenyewe hauna mkono wa biashara, we hauna kichwa cha biashara. Umewahi kuyasikia maneno eh?
Yes.
Kwenye ukoo wenu nani aliwahi kufanya kitu kikaonekana? Nani aliwahi kufanya kwenye? Na wewe kweli unapiga picha kwenye ukoo vile mlivyomzaliwa, unapiga picha unasema hivi, nani? Ba mkubwa kule, ba mdogo, babu. Eh? Unapiga picha, unapiga picha, unasema ah, kweli. Kweli. Unajipa majibu pale, unapigia mistari. Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Nehemia akaambiwa huo ukuta, hicho kiukuta hicho, hata mbweha wakisimama kinaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unafanya nini taarifa za namna hiyo zinapokujia? Unafanya nini?
Naomba.
Unafanya jitihada za kujaribu mambo angalau yatokee, lakini unaletewa taarifa ya kwamba haitawezekana, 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 haitawezekana. Unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa huo ulikuwa ni utangulizi. Jambo la kwanza, jambo la kwanza ama hatua ya kwanza ya kufanya wakati kila kitu kinakuwa kimeshindikana. Hatua ya kwanza, fanya uchunguzi wa kina wa maisha yako. Fanya uchunguzi wa kina wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uchunguzi, naweza nikasema utafiti.
Yes.
Yaani yachunguze, yachunguze, yachunguze maisha yako. Yatazame maisha yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapoyachunguza maisha yako, utapata fursa ya kujua vitu vingi. Wakati ninaitazama hii pointi ya kuyachunguza maisha, nikawa nimepata kitu kwenye Petro ya kwanza.
Yes.
Petro ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hiyo hebu tusome. Hebu tusome. Msomaji mmoja atusomee hapo. Mtu mmoja ameshika maiki, kinisomea nitafurahi. Petro ya kwanza 5 mstari wa 8. Nani anasoma? Petro ya kwanza 5:8.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajua, nikaona sifa moja ya shetani au kazi mojawapo ya shetani. Shetani ni mshtaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mshtaki. Mshtaki. Na hili neno mshtaki nimelishughulikia kwa kiwango kikubwa sana. Mshtaki. Unaweza ukafungwa jela bila kushtakiwa. Eti.
Huwezi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kufungwa jela bila kushtakiwa? Lazima ushitakiwe kwanza. Ukishashitakiwa kwanza, upelekwe mahakamani mbele ya hakimu, na ile mshtaki alete ushahidi. Ule ushahidi na hakimu aone ya kwamba kweli huu ushahidi ni wa kweli. Anakufunga miaka 5, anakufunga miaka 10, anakufunga miaka 30, anakufunga miezi 6, au anakuchaji hela, au vyote viwili kwa pamoja. Lugha ya kisheria hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na neno mshtaki pia ni neno la kisheria. Nikawa nimelitazama hili neno mshtaki kwa Kiingereza accuser.
Accuser ni mtu anayetafuta makosa na ushahidi wa yale makosa ambayo umeyafanya na kulalamika mbele ya mamlaka ambayo inaweza kukuadhibu. Kwa hiyo shetani wetu, shetani ni mshtaki, anatafuta kutu accuse.
Yes. Mm.
Japo shetani ni mshawishi mzuri sana wa ili ukosee, anakutafutia ushawishi vitu fulani, nakwambia kwamba hicho kitu kizuri ukifanya utafurahia, hicho kitu kitakupendeza. Ukishafanya tu anageuka, anakuwa mshtaki, anaenda kukushtaki. Hivi shetani anatushtaki wapi?
Mm. Kwa Mungu.
Shetani anatushtaki kwa nani?
Kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaenda mbele za Mungu anakushtaki.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Prosecutor, objector, mtu ambaye anakuzuia. Yaani shetani kazi yake ni kukuzuia. Yaani kama unaenda mbele, yeye anasimama mbele yako alafu anakuzuia. Ndio mshtaki huyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni muhimu kuyachunguza maisha yetu, kwa sababu wakati mwingine huyu mshtaki Ibilisi amesimama mbele yako na amejiapiza ya kwamba wewe na kizazi chako hautakaa utokeze. Na wakati mwingine wewe inawezekana ulitamkiwa, yani walitamkiwa mababu zako kule, kwamba babu yako alitamkia kwamba yeye pamoja na kizazi chake wala hataweza kufanikiwa. Na kwa sababu yale maneno ni roho na yanaishi, wakati mwingine zile roho zinafuatilia mpaka mtu husika umejua ya kwamba kuna roho huwa zinaweza zikafuatilia, hata kama wakati mwingine umeokoka, usipojiangalia kuna roho nyingine zinafuatilia. Kwa mfano roho za kukata tamaa, roho za kuona ya kwamba wewe haufai, roho za kuona kwamba huwezi kufanya chochote. Unapogeuka unaona ya kwamba hakuna mtu amefanikiwa, ile inakunyima ujasiri wa kusonga mbele. Shetani anaenda mbele ya mhukumu ambaye ni Mungu, anasema ya kwamba huyu alitamka, babu yake alitamka, na katika ukoo wao alipotamka mambo yakatokea, yametokea, na yeye yuko hapa. Si unaona vile ambavyo haliamini neno lako we Mungu, watu wasioamini unawafanya nini? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anamuuliza Mungu, hivi mtu asiyeamini, we Mungu unamfanyeje? Shtaki.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwenye kuchunguza maisha, mtu afungue hapa, fungua neno la Mungu kwenye Marko sura ya 11 mstari wa 25. Nataka niseme maeneo machache ya kuchunguza. Amen.
Amen.
Maeneo machache ya kuchunguza. Maeneo ya kuchunguza, watu wengine wana tatizo la kutokusamehe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wana tatizo la kutokusamehe. Mshtaki ni mwaminifu. Shetani ana akili. Shetani ni nani? Ni wakili. Ni wakili anayejua sheria. Tunaposema sheria, sheria ni neno la Mungu. Sheria hii Torati. Wakati nimesema Torati, si ndio?
Yes.
Torati. Neno la Mungu, hii ndio katiba inayotuongoza. Shetani anajua, shetani anajua. Hivi ukafikiri mistari yote shetani haijui. Shetani Bible anaijua.
Yes.
Amen.
Amen.
Anaijua vizuri.
Mm.
Sasa eneo mojawapo, wakati unaona kila kitu unachokifanya hakifanikiwi, eneo mojawapo la kuchunguza ni eneo la kusamehe. Watu huwa ni wagumu sana kusamehe. Watu wengine walitendewa vibaya na ndugu zao,
Yes.
walitendewa vibaya na wazazi wao, wengine walitendewa vibaya na wake zao na waume zao, wengine walitendewa vibaya na waajiri, wengine walitendewa vibaya na marafiki, wengine wamesalitiwa, wametendewa vibaya.
Yes. Mm.
Lakini sasa pamoja na kwamba wameokoka na Yesu Kristo amewatakasa kwa damu yake, lakini hawawezi kusamehe. Anasema ya kwamba kweli nimeokoka, lakini kwa lile tendo yule ndugu alilonifanyia, Lile siwezi kusahau, lile nitaenda nalo kabrini. Unasahau kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba sisi tuwasamehe ndugu zetu wengine waliotukosea, kwa sababu tusipowasamehe Mungu wa mbinguni hata tusamehe sisi. Unajua, usiposamehewa tafsiri yake huwezi kuhesabiwa haki. Hicho kinakuwa ni kikwazo mojawapo kwamba sasa Mungu, wewe ni Mungu wa rehema, na kama wewe ni Mungu wa rehema, watoto wako wanafanana na wewe kama walivyowamsamaha, ulivyowasamehe wanadamu. Shetani limeenda mbele za Bwana limshtaki. Unaona Mungu umewasamehe watu walikosea, lakini umewasamehe, lakini huyu anakukiri we Mungu, lakini mbona amemshikilia huyu ndugu aliyemdhulumu.
Amen.
Alimshikilia huyu ndugu aliyemtukana. Haleluya. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Hebu mtu asome hapo.
Marko 11 mstari wa 25 anasema,
Na mwingine fungua Zaburi ya 139:23.
nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuachilia kabisa kutoka kwenye moyo na kusamehe ni muhimu sana. Kwa hiyo wakati mwingine shetani anapata mwanya wa kushikilia. Unataka Bwana akutendee jambo fulani, akutendee jambo fulani, lakini Bwana anashindwa kutenda kwa sababu shetani anapata haki ya kukushikilia, kwa sababu kuna mambo ulifanyiwa, ulitendewa na jamaa yako wa jirani, ulitendewa na mtu uliyemtegemea kabisa, lakini akafanya jambo baya jekundu lisilofaa. Yaani hata ukipeleka mbele za watu, watu wanasema mnyee ndio alikutendea hivi, alikutendea hivi kweli. Unasikitika, unasikitika, unasema kwa kweli kumsamehe haiwezekani, siwezi kumsamehe. Yaani huyu kaburi ndio litatuamua. Kuna watu wanasema hivi. Hao wanaosema hivyo na wasemea waliookoka ama wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Niwasaidie kusema, yaani mtu ameokoka kabisa, yupo kanisani. Amen. Amina, watu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo eneo lingine la kuchunguza, Zaburi 139 23 24.
Zaburi 139 mstari wa 23. Nasema, Ee Mungu unichunguze ujue moyo wangu.
Ee Mungu unichunguze ujue moyo wangu. Unichunguze ujue moyo wangu.
Unijaribu uyajue mawazo yangu.
Unijaribu uyajue mawazo yangu.
Uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu.
Amen, inatosha. Mungu atazame kama kuna njia yoyote inayoleta majuto katika moyo wangu. Huyu mtunga Zaburi alipokuwa anaandika alikuwa anajua kama kuna kitu chochote, kama kuna jambo lolote ambalo lipo moyoni, ambalo lipo katika nafsi, ambalo lipo katika mwili, lingine kama ni matokeo ya kunena na kusema, lingine kama ni matokeo kwenye familia, kwenye jamii, kwenye ukoo. Yapo hayo mambo pengine hujayatubia, hayo mambo hujatafuta suluhu kwa Bwana. Shetani ana tabia ya kuyashikilia hayo mambo. Akishayashikilia hayo mambo, Mungu hawezi kuonekana, hawezi kuonekana kwenye maisha yako, wala huwezi kuona akitenda mambo makubwa. Unaweza ukaomba, lakini kama kuna njia inayoweza ikaleta majuto ndani yako, hakuwezi kukaa na matokeo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo angalia kama kuna uovu wowote, angalia kama kuna wivu. Wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wivu ni nini? Jealous, wivu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wivu upo ama upo? Upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani Wewe wivu ni kwamba unataka mambo mazuri mazuri yote yawe ya kwako, mabaya yote yawakute wengine. Kwa hiyo mazuri yakiwakuta wengine unajisikia vibaya, yaani unajisikia kichefuchefu kabisa. Unasema ya kwamba hivi kwa nini huyu atendewe hivi? Kwa nini huyu afanyiwe namna hii? Yaani unajisikia vibaya. Unaweza yaani upo kanisani kabisa umeokoka. Unajua nashughulika na roho. Amen. Hapa nashughulika nani? Kwa sababu wivu ni roho, ni roho kamili. Usipoamua kuishinda, usipoamua kuishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu mmoja nilisoma naye, yeye alikuwa ni mchekeshaji kidogo. Alisema siku ambayo unakuwa umependeza sana, watu wachache sana watakuambia umependeza.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli
Ndio.
kanisani, yaani siku ambayo imependeza sana ndio siku ambayo uwe na uhakika watu wachache, yaani wewe jiandae siku nyingine, jiandae kupokea hizo message za kwamba umependeza, utaona.
Kabisa.
Sasa anyway, sitaki kuprove kuthibitisha kwamba alichokuwa anasema ni kweli. Nataka kusema ya kwamba yule hakuwa ameokoka, hakuwa ameokoka yule kijana. Hakuwa ameokoka. Anasema kwamba watu wengi mambo mazuri wanataka yawe ya kwao. Sawa eh?
Ndio.
Wanataka yawe ya kwao, hawataki yatendeke kwa mtu mwingine. Sasa hii pia ni roho. Hii pia huwa ni roho. Usipoishughulikia ni ngumu Mungu kukutendea, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba yale unayotaka kutendewa wewe uwatendee wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na shetani ni mwaminifu. Nimesema mshtaki ni mwaminifu. Yaani maana yake kama unataka wewe kusifiwa, maana yake ujifunze kuwasifia watu wengine. Kama unataka kufurahiwa, unatakiwa kujifunza kuwafurahia watu wengine. Kama unataka kuwa appreciated, ujifunze ku appreciate, kutambua watu wengine, na wewe utatambuliwa. Lakini ukitaka kutambuliwa wewe tu, kutambuliwa wewe tu, kutambuliwa wewe tu, hilo ni tatizo. Na Mungu wa mbinguni hicho kitu hakitaki. Mungu wa mbinguni anataka ya kwamba wewe umuhesabu mwenzako kuwa ni bora kuliko wewe. Kwa hiyo wakati mwingine mahitaji mengine unayohitaji ni mahitaji pengine ya kiuchumi, ni mpaka utakapojivika moyo wa kwamba hili ombi ninalotaka kama ni uchumi, na mwenzangu mwingine apate hivi hivi, ikiwezekana na kuzidi, mimi nipungue. Nataka nikwambie milango itafunguka isivyo kawaida. Unapoomba Mungu akupe fedha, omba kwamba unasema kuna mwingine anahitaji fedha kama mimi, ikiwezekana apate kuzidi mimi, mimi nipungue kidogo. Unapokuwa na roho ya aina hiyo, ndipo Bwana anashuka na kufanya, anashuka na kufanya, anashuka na kufanya.
Amen.
Sasa wakati mwingine hatupati kwa sababu shetani anasema kwamba huyu bwana kwa sababu mbona hamuombei mwenzake apate, hamuombei jirani yake apate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata sisi wachungaji tunaoneana wivu. Amen.
Amen.
Amen. Tunaoneana nini?
Wivu.
Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikafikiri mchungaji Bwana anatushindilia haya maandiko. Hata mimi inanihusu. Amen.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ninafanyeje? Ninafanyeje ninapokutana na mchungaji mwenzangu ambaye amefanikiwa vizuri kihuduma? Mungu anamtumia. Ninafanyeje? Sasa lugha zetu sisi wachungaji huwa tunasema tu, Bwana mwe makini na huduma za siku hizi. Mwe makini bwana. Wengine wana visaidizi bwana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sio watu wanafanikiwa fanikiwa tu bwana na nini na nini.
Kweli kweli, haya maneno yatamka yanaweza kuwa ya kweli, lakini hayatoki kwenye moyo. Wakati mwingine kutaka kuonesha kwamba, kutaka kushusha kile ambacho kinafanyika kwa watumishi wenzako kwamba si kitu kinachofaa. Hiyo ni roho inayotoka kwa shetani. Nataka nikuambie, na mimi nikiwa na roho ya aina hiyo, kufanikiwa, Mungu kunipandisha, kuniinua kihuduma, nisahau kwa sababu nataka wenzangu waanguke. Yaani gharama ya kuanguka kwa wenzangu ndio nataka iwe gharama ya mimi kuinuliwa. Hakuna kitu kama hicho. Gharama ya mimi kupandishwa ni kulipa gharama ya kuona wengine ni bora kuliko mimi. Ndivyo Mungu anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo chunguza, chunguza, chunguza maisha yako yako namna gani. Sasa hapo kwenye kuchunguza kuna jambo lingine la kuchunguza hapo. Soma Ayubu 1:9. Au kwa sababu ya muda tusome nyumbani. Ayubu 1:9 hapo Mungu alimwekea uzio Ayubu. Amen. Alimwekea uzio Ayubu. Wakati shetani amejihudhurisha kwa Mungu, Mungu akamuuliza shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Hebu tusome hapo pazuri hapo.
Ayubu 1:9 inasema,
9. Baada ya kumuuliza swali Mungu, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Sikiliza shetani anavyosema.
Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure?
Huyo Ayubu anamcha Bwana bure. Umeona shetani anachokifanya? Yaani Mungu amejidai, Mungu anajidaia. Si hiki ni Kiswahili? Yaani Mungu anajivunia. Amen. Anajivunia, anasema kwamba umemuona mtumishi wangu fulani. Amen. Umemuona mtumishi wangu, anasema yule hakuchi wewe bure, yule hakufuati wewe bure. Amen. Hakufuati bure. Kuna uzio ambao Mungu ameuweka. Sasa katika kuchunguza, unatakiwa kuchunguza kwamba hivi uzio wa Mungu upo katika maisha yangu? Upo au umebomoka? Uzio ni fence. Fence. Inawezekana kuna mahali fulani shetani amebomoa fence. Amebomoa fence, anaingia, anaingiza vitu vyake mle, anaingiza ndani. Unasema huu uharibifu umetoka wapi? Kumbe kuna mahali shetani amevunja fence. Hebu kagua fence yako mchana wa leo, kagua fence ya Bwana. Watakatifu wana fence ya Bwana, wana fence ya Bwana. Nasema fence zilizovunjika, fence zilizovunjika ninazilipea kwa jina la Yesu Kristo. Fence zilizovunjika kwenye ndoa ninazilipea kwa jina la Yesu Kristo. Fence zilizovunjika kwenye uchumi ninazilipea kwa jina la Yesu Kristo. Fence zilizovunjika kwenye afya nazilipea kwa jina la Yesu Kristo. Fence zozote zilizovunjika kwenye mawazo, kwenye hisia nazilipea kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu yuko Bwana atendaye mambo ya ajabu yasiyo yanayoshangaza dunia. Haleluya. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini Wakorintho wa kwanza 11:31, ichunguze nafsi yako. Ichunguze nafsi yako. Chunguza nafsi. Kwa hiyo fanya huu uchunguzi ni wa kujichunguza wewe mwenyewe na Bwana. Jichunguze wewe mwenyewe na Bwana, umekaa kaeje? Haleluya. Tuishie hapo, nimalizie ya pili. Malizie. Naam.
Malizia ya pili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Najua nyinyi bado hamjanifahamu. Najua mnafikiri labda ninapowauliza ninawatega. Mimi siwategi. Nikisema tuishie hapo naishia hapo. Kwani tuna haraka gani?
Hatuna haraka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tumalizie. Tumalizie.
Malizia.
Haya. Jambo la pili ama hatua ya pili ya kuchukua, chunguza ahadi za Bwana. Wakati mambo yameshindikana, wakati mambo hayawezekani, zichunguze ahadi za Bwana. Ahadi za Bwana unazipata wapi? Ahadi za Bwana unazipata kwenye neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Ahadi za Bwana, hii neno la Mungu limejaa ahadi za Bwana. Sasa wakati mambo yameshindikana kabisa, wakati huoni uwezekano wa jambo lolote lile ambalo unalifanya katika maisha yako, zichunguze, zichunguze ahadi za Bwana juu ya maisha yako zinasemaje.
Amina.
Sasa hapo tutasoma kitabu kimoja tu, alafu nitakupa ushuhuda na tutakuwa tumemaliza. Amen.
Amina.
Hebu soma Timotheo ya pili 2:16. Timotheo ya pili 2:16. Ehe.
Timotheo wa pili 2:16 inasema, jiepushe na maneno yasiyo na maana
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunasoma kitabu hicho, tunataka tumfuatishe msomaji.
ambayo
Ehe, uwe kama natuongoza sala hivi, tumfuatishe msomaji.
Timotheo wa pili 2:16.
Mhm.
Jiepushe,
Nenda tu.
Jiepushe na maneno yasiyo na maana
Twende.
ambayo si ya dini.
Jiepushe na maneno yasiyo na maana.
ambayo Tuanze. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa waendelea zaidi katika maovu.
Amen. Soma mstari wa 17.
17. Na neno lao linaleta kama na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto.
Fileto. Amen. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jiepushe na maneno yasiyofaa, yasiyo ya dini. Haleluya. Maneno yasiyofaa, yasiyo ya dini, tujiepushe nayo. Sasa katika mchana wa leo nimesema zichunguze ahadi za Bwana zinasema nini. Ahadi za Bwana tunazileta, tunazipata kwenye neno la Mungu. Usiposoma neno la Mungu utakutana na maneno.